Karibu sana Mheshimiwa Dr. Mpango.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kutoa maoni na ushauri kwa ajili ya kuandaa mpango wa maendeleo wa taifa na kuboresha mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali ya mwaka 2019-20. Mheshimiwa Spika, kinachowasilishwa sasa mbele ya bunge lako tukufu ni kwa mujibu wa kifungu cha 94 cha kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2016 kinachoelekeza serikali kuwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha unaofuata. Mheshimiwa Spika, kitabu cha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kinajumuisha mapitio ya hali ya uchumi, utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2017-18 na robo ya kwanza 2018-19, maeneo ya kipaumbele kwa mwaka 2019-20, ugharamiaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka ujao, mfumo wa ufuatiliaji, tathmini na utoaji taarifa na vihatarishi vya utekelezaji wa mpango. Aidha, tumeambatanisha taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka mitatu ya kwanza ya utawala wa serikali ya awamu ya tano, yaani mwaka 2016-17 mpaka mwaka 2018-19. Mheshimiwa Spika, kitabu cha mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali 2019-20 mpaka 2021-22 kimeainisha masuala muhimu ambayo yanatakiwa kuzingatiwa na wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na taasisi na mashirika ya umma wakati wa kuandaa bajeti zao za mwaka 2019-20. Mheshimiwa Spika, mapendekezo haya ninayoyawasilisha yamezingatia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Mpango wa Maendeleo wa Taifa wa miaka mitano 2016-17 mpaka 2020-21, Ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 na malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Vile vile, maandalizi ya mapendekezo ya mpango na mwongozo yamezingatia sera, mikakati na programu mbalimbali za maendeleo ya kisekta zikiwemo programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo awamu ya pili, programu ya maendeleo ya sekta ya maji, programu ya sekta ya afya, mpango kabambe wa kuendeleza sekta ndogo ya umeme wa mwaka 2016, programu ya maendeleo ya sekta ya elimu 2016-17 mpaka mwaka 2020-21, mkakati jumuishi wa kuendeleza viwanda wa mwaka 2025 na mpango kabambe wa sekta ya utalii wa mwaka 2006. Hivyo ni vema waheshimiwa wabunge watakaposoma vitabu vya mwongozo na mapendekezo ya mpango warejee pia mikakati na programu za kisekta. Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa ushauri na maoni yatakayotolewa katika kikao hiki cha bunge yatazingatiwa kikamilifu katika kuandaa rasimu ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019 na 20 ambao utawasilishwa bungeni tarehe 11 Machi 2019 kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge. Aidha, ushauri wa waheshimiwa wabunge utatumika kuboresha mwongozo wa kuandaa mpango na bajeti ya serikali ya mwaka 2019 na 20. Hivyo, ninawasihi waheshimiwa wabunge katika nafasi yenu ya uwakilishi wa wananchi mtumie weledi na uzoefu wenu katika kutoa maoni na ushauri kuhusu maeneo muhimu na miradi inayopaswa kuzingatiwa katika mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019-20. Mwenendo wa viashiria vya uchumi. Mheshimiwa Spika, Aya ya 7 hadi ya 15 ya kitabu cha hotuba yangu zinaelezea mwenendo wa viashiria vya uchumi kidunia, kikanda na kwa Tanzania. Ninaomba nipitie aya hizo kwa kifupi. Mwenendo unaonyesha kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri. Katika mwaka 2017, pato la taifa limeendelea kukua kwa kiwango cha asilimia 7.1 ikilinganishwa na asilimia 7.0 mwaka 2016 na kuongoza ukuaji katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika robo ya kwanza ya mwaka 2018, pato halisi la taifa lilikuwa kwa asilimia 8.4 ikilinganishwa na asilimia 5.7 katika kipindi kama hicho mwaka 2017. Shughuli za kiuchumi ambazo zilikuwa kwa kiwango kikubwa katika robo ya kwanza ya mwaka 2018 ni pamoja na ujenzi ambayo ilikuwa kwa asilimia 20, habari na mawasiliano asilimia 18.3, usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 9.2 na kilimo asilimia 7.1. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei uliendelea kushuka na kuwa chini ya asilimia 5 kwa takriban ya kipindi chote cha mwaka 2017-18. Kwa upande wa sekta ya nje, mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi yalikuwa dola za Marekani milioni 8,949.4, ikiwa ni ongezeko la asilimia 2.8 kutoka mwaka 2016-17. Hii ilitokana na ongezeko la thamani ya mauzo ya mazao ya korosho, karafuu, tumbaku, chai na mkonge pamoja na kuimarika kwa bei ya dhahabu katika soko la dunia. Akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Marekani milioni 5483.9 mwishoni mwa mwezi Juni 2018, sawa na uwezo wa kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi 5.6. Thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani iliendelea kuwa tulivu ikibadilishwa kwa wastani wakati ya shilingi 2231.17 na shilingi 2264.97 kwa dola moja ya Marekani. Deni la taifa lilifikia dola za Marekani milioni 27,774.86 Juni 2018. Na uchambuzi wa deni la taifa unaonyesha kuwa deni hilo ni himilivu, ambapo viashiria vyote vya athari za madeni vimeendelea kuwa chini ya ukomo wa hatari unaokubalika kimataifa. Mheshimiwa Spika, hali ya ustawi wa jamii imeendelea kuimarika kutokana na ukuaji wa uchumi ambao kwa kiasi kikubwa umechangia kupungua kwa umaskini. Na hali hii inadhihirishwa na utafiti ambao ulifanywa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia mwaka 2015-16 ambao ulionyesha kuwa idadi ya Watanzania wanaoishi chini ya mstari wa umaskini ilipungua kufikia asilimia 26.3 ikilinganishwa na asilimia 28.2 mwaka 2012. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa utafiti mpya wa matumizi ya kaya binafsi unaendelea hivi sasa na utafiti huo unatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2019 na kutupatia hali halisi ya viwango vya umaskini nchini. Aidha, wastani wa umri wa kuishi kwa Tanzania bara umeongezeka kufikia wastani wa miaka 64.3 mwaka 2017 na unatarajiwa kuongezeka hadi wastani wa miaka 64.9 mwaka 2018. Vile vile, hali ya uzalishaji na upatikanaji wa mazao ya chakula nchini kwetu imeendelea kuimarika ambapo kwa mwaka 2017-18 uzalishaji ulifikia tani milioni 15.9 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 13.3. Hivyo nchi ilijitosheleza kwa chakula kwa asilimia 120. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa baadhi ya viashiria vya sekta ya kibenki umeendelea kuimarika baada ya serikali kuchukua hatua za kuongeza ukwasi. Kufuatia hatua hizo, Mikopo kwa sekta binafsi imeanza kuonesha mwenendo unaoridhisha, ambapo hadi Juni 2018 mikopo hiyo ilikuwa kwa asilimia 4.0 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 1.3 Juni 2017. Maelezo ya kina kuhusu mwenendo wa viashiria vya uchumi yanapatikana katika sura ya pili sehemu ya kwanza ya kitabu cha mwongozo na sura ya pili ya kitabu cha mapendekezo ya mpango. Utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2017-18. Mheshimiwa Spika, mapato ya ndani katika mwaka 2017-18 yalifikia shilingi trilioni 17.9 sawa na asilimia 90 ya lengo la shilingi trilioni 19.9. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 15.1 zilitokana na mapato ya kodi sawa na asilimia 89 ya lengo. Shilingi trilioni 2.2 zilitokana na mapato yasiyo ya kodi sawa na asilimia 101 ya lengo, na shilingi bilioni 541.5 zilitokana na mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa sawa na asilimia 79 ya lengo. Mheshimiwa Spika, misaada na mikopo nafuu iliyotolewa ilikuwa shilingi trilioni 2.46 sawa na asilimia 62 ya makadirio ya shilingi trilioni 3.97. Mikopo iliyopatikana kutoka ndani na nje ni sawa na shilingi trilioni 7.05 sawa na asilimia 90.9 ya lengo la shilingi trilioni 7.76. Kati ya mikopo hiyo shilingi trilioni 1.35 ni kutoka vyanzo vya nje na shilingi trilioni 5.70 ni kutoka vyanzo vya masoko ya ndani. Kati ya mikopo ya ndani shilingi trilioni 4.83 zimetumika kulipa mtaji wa deni la ndani, yani rollover, na shilingi bilioni 869.2 ni mikopo mipya kwa ajili ya kugharamia bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, matumizi halisi ya serikali yalifikia shilingi trilioni 25.32 sawa na asilimia 80 ya bajeti iliyoidhinishwa ya shilingi trilioni 31.71. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 18.77 zilikuwa ni matumizi ya kawaida sawa na asilimia 93 ya lengo la shilingi trilioni 20.27 na shilingi trilioni 6.54 zilikuwa ni matumizi ya maendeleo sawa na asilimia 57 ya bajeti ya shilingi trilioni 11.43. Matumizi ya fedha za maendeleo hayajumuishi baadhi ya fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo zilizopelekwa moja kwa moja, yani D-funds, kwenye utekelezaji wa miradi ambazo hazikupita kwenye mfumo wa malipo wa serikali. Fedha hizo zitajumuishwa pindi taratibu za kiuhasibu zitakapokamilika. Utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo kwa mwaka 2017-18 na robo ya kwanza 2018-19. Mheshimiwa Spika, aya ya 19 ya kitabu cha hotuba imeelezea kwa kifupi baadhi ya miradi iliyotekelezwa katika kipindi cha 2017-18 na robo ya kwanza 2018-19, ambapo serikali ilitekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo yafuatayo: viwanda, nishati, uchukuzi, barabara, mawasiliano, elimu, afya, maji, madini, kilimo, utalii na utawala bora. Aidha, taarifa za kina za utekelezaji wa miradi hiyo zimeambatanishwa katika sehemu ya kwanza ya kitabu cha mwongozo na wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali sura ya kwanza na kitabu cha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019 na 20 sura ya tatu. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha 2016-17 mpaka 2018-19. Mheshimiwa Spika, yapo mafanikio mengi yaliyopatikana katika kipindi cha miaka mitatu ya kwanza ya utawala wa serikali ya awamu ya tano, yani 2016-17 mpaka 2018-19. Mafanikio hayo yanajumuisha yafuatayo: Kwanza ni upande wa ukuaji wa uchumi. Na hapa ni kuendelea kuimarika kwa uchumi wa taifa ambapo uchumi ulikuwa kwa wastani wa asilimia 7.1 mwaka 2017 kutoka ukuaji wa asilimia 7.0 mwaka 2016 na mfumuko wa bei kuendelea kupungua na kuwa katika wastani wa kiwango cha tarakimu moja chini ya asilimia 5.0. Pili, mapato ya kodi yaliongezeka kutoka shilingi trilioni 12.43 mwaka 2015-16 hadi shilingi trilioni 15.19 mwaka 2017-18, na mapato yasiyo ya kodi yaliongezeka pia kutoka shilingi trilioni 1.18 mwaka 2015-16 hadi shilingi trilioni 2.21 mwaka 2017-18. Aidha, ongezeko la mapato yasiyo ya kodi lilitokana na kuimarika kwa ufuatiliaji na matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato, hususan Wizara ya Madini ambayo mapato yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 207.9 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 301.2 mwaka 2017-18. Ofisi ya Msajili wa Hazina mapato yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 243.4 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 803.5 2017-18. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi mapato yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 73.3 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 92.2 2017-18. Idara ya Uhamiaji shilingi bilioni kutoka shilingi bilioni 115.3 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 159.3 mwaka 2017-18. Tatu, upande wa ulipaji wa madai, serikali ililipa jumla ya shilingi trilioni 2.28 za madai yaliyohakikiwa ya wakandarasi, watoa huduma, wazabuni, watumishi wa umma na madai mengineyo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 1.61 zililipwa kwa wakandarasi, shilingi bilioni 144.6 kwa watoa huduma, shilingi bilioni 818.3 kwa wazabuni, shilingi bilioni 285.9 kwa watumishi wa umma na shilingi bilioni 29.1 kwa madai mengineyo. Nne, barabara. Mheshimiwa Spika, mtandao wa barabara kuu za lami uliongezeka kutoka kilomita 7646 Juni 2016 hadi kilomita 8298.12 Juni 2018, na mtandao wa barabara za mikoa nao uliongezeka kutoka kilomita 1398 hadi kilomita 1687 kwa kipindi hicho. Aidha, ujenzi wa barabara ya juu ya Mfugale flyover pale Tazara ulikamilika na kuanza kutumika na ujenzi wa interchange ya Ubungo unaendelea. Tano ni reli. Ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge umeanza, ambapo kwa awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300 ujenzi umefikia asilimia 24. Maandalizi ya ujenzi wa sehemu ya Morogoro mpaka Makutupora kilomita 422 nayo yameanza, na faida zitakazotokana na kukamilika kwa reli hii ni pamoja na kupungua kwa muda wa kusafirisha abiria na mizigo, kuongezeka kwa kiwango cha usafirishaji wa abiria na mizigo, kuongezeka kwa mapato ya serikali, kuongezeka kwa fursa za ajira na kupanuka kwa biashara katika vijiji na miji inayopitiwa na reli hiyo. Vilevile, serikali imeendelea kuboresha reli ya kati inayotumika hivi sasa, ambapo mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuwezesha usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Mwanza kwenda bandari ya Port Bell nchini Uganda, ambapo kwa mwaka 2017-18 wastani wa shehena ya mizigo ilikuwa tani 200,000 ambayo ilisafirishwa kwenda huko Uganda. Sita, kuboresha shirika la ndege Tanzania. Mheshimiwa Spika, ndege mpya tatu aina ya Bombardier Q400 na moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner zilinunuliwa na kuanza kufanya kazi. Vile vile sehemu ya malipo ya ndege mbili aina ya A220-300 zinazotarajiwa kuwasili Novemba, yani mwezi huu 2018, na moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner inayotarajiwa kuwasili mwaka 2020 yamefanyika. Kutokana na kuboreshwa kwa ATCL, idadi ya mikoa inayohudumiwa na ndege za ATCL imeongezeka na kufikia 10. Mikoa hiyo ni Dar es Salaam, Kagera, Mbeya, Kigoma, Ruvuma, Mtwara, Dodoma, Tabora, Kilimanjaro na Mwanza. Aidha, shirika pia linatoa huduma Zanzibar. Vile vile shirika limeanzisha ofisi katika miji ya Mumbai, Bujumbura, Guangzhou na Entebbe. 7, viwanja vya ndege. Kwanza ni ujenzi wa jengo la tatu la abiria na miundombinu yake katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere ambao umefikia 78%. Aidha, upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Mwanza umefikia 70% na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro umekamilika. Upanuzi huu umewezesha kuongezeka kwa abiria na mizigo, mapato ya serikali, ajira, biashara za hoteli na maduka na idadi ya watalii. 8, upande wa bandari. Mafanikio yaliyopatikana ni ujenzi wa gati la kupakua na kupakia magari na upanuzi wa gati namba 1 katika bandari ya Dar es Salaam ambao umefikia 35%, upanuzi wa bandari ya Tanga na Mtwara 76% na 30% kwa mtiririko huo. Lakini pia kukamilika kwa ujenzi kutawezesha kuongezeka kwa uwezo wa bandari kuhudumia magari kati ya 300,000 na 500,000 kwa mwaka, kupungua kwa muda wa kupakua magari na hivyo kuongeza ufanisi wa bandari, kuongezeka kwa mapato ya serikali na kuhimili ushindani kutoka bandari za nchi jirani. Mafanikio mengine yalikuwa upande wa kilimo. Kiwango cha ukuaji wa sekta ya kilimo kiliongezeka kufikia 7.1% mwaka 2017 ikilinganishwa na 5.6% mwaka 2016. Ukuaji huu umewezesha kuongezeka kwa usalama wa chakula, kupungua kwa mfumuko wa bei ya chakula kufikia 3.8% Juni 2018 ikilinganishwa na 9.8% Juni 2017 na kuongezeka kwa mapato ya mauzo ya bidhaa asilia nje ya nchi kutoka dola za Marekani milioni 866.4 mwaka 2016-17 kufikia dola za Marekani milioni 1152.4 mwaka 2017, sawa na ongezeko la 33%. Vile vile upatikanaji wa mbegu bora uliongezeka na kufikia tani 51,700.5 mwaka 2017-18 kutoka tani 36,482 mwaka 2015-16 na tani 435,178 za mbolea zilinunuliwa na kusambazwa katika mwaka 2017-18 ikilinganishwa na tani 302,450 zilizonunuliwa katika mwaka 2015-16. Aidha, katika kuimarisha ushirika wa masoko ya mazao, vyama vya ushirika viliongezeka kutoka 7,888 mwaka 2015 hadi 10,990 mwaka 2017. 10 ni huduma ya afya. Mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa hospitali 10 za wilaya, vituo vya afya 295 na nyumba za watumishi wa afya 306. Aidha, bajeti ya ununuzi wa dawa, chanjo, vifaa tiba na vitendanishi iliongezeka kutoka shilingi bilioni 31 2015-16 hadi shilingi bilioni 269 mwaka 2017-18. Lakini pia kuanza kutoa huduma za kupandikiza figo kwa wagonjwa 28 na hivyo kupunguza gharama kwa wastani kutoka shilingi milioni 100 hadi shilingi milioni 20 kwa mgonjwa mmoja endapo angepelekwa nje ya nchi. Lakini vile vile serikali imeanzisha huduma ya kupandikiza vifaa vya kusikia kwa watoto ambapo jumla ya watoto 11 wamepatiwa huduma hiyo na hivyo kuokoa shilingi milioni 64 kwa mtoto mmoja endapo angepata huduma hii nje ya nchi. 11, upande wa nishati. Mafanikio yaliyopatikana ni uzalishaji wa umeme kuongezeka kutoka megawatt hours 6,950,280 mwaka 2016-17 hadi megawatt hours milioni 710,590 mwaka 2017-18, ambao umewezesha kuongezeka kwa upatikanaji wa umeme wa uhakika, kuongezeka kwa idadi ya wananchi waliounganishwa na umeme, ambapo hadi kufikia Oktoba 2018 jumla ya vijiji 5181 tayari vimeunganishiwa umeme. Aidha, shughuli za kiuchumi pia zimeongezeka, lakini pia ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia nguvu ya maji mto Rufiji megawatt 2100 umeanza. Lakini pia maandalizi ya utekelezaji wa mradi wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga yamekamilika. 12 ni upande wa huduma za maji. Miradi 1595 ya maji vijijini imekamilika ikiwa na jumla ya vituo vya kuchotea maji 126,110 na uwezo wa kuwahudumia wananchi milioni 31,652,500. 13 ni viwanda. Serikali iliendelea kusimamia utekelezaji wa azma yake ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, ambapo viwanda vipya zaidi ya 3306 vilijengwa katika mikoa mbalimbali ikijumuisha viwanda vya kuzalisha bidhaa za ujenzi hasa saruji, marumaru na nondo, lakini pia upande wa kilimo, kusindika matunda, mafuta na ngozi. Ujenzi wa viwanda vipya umechangia kupatikana kwa ajira mpya 482,601 mwaka 2017-18. 14 ni kuhamisha makao makuu ya serikali Dodoma. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuja hapa katika jiji la Dodoma, ambapo makamu wa rais, waziri mkuu na watumishi wa umma 6531 kutoka wizara zote wamehamia Dodoma. Aidha, inatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais atahamia rasmi Dodoma kabla ya tarehe 31 Disemba 2018. Kwa upande wa madini, sheria za madini zilifanyiwa mapitio ili kuiwezesha nchi yetu kunufaika zaidi na rasilimali za madini. Aidha, serikali ilikamilisha ujenzi wa ukuta wenye mzingo wa kilomita 24.5 kuzunguka mgodi wa Tanzanite Mirerani ambao umewezesha kupunguza utoroshwaji wa madini. Juhudi hizi na nyinginezo zimewezesha kuongezeka kwa makusanyo ya maduhuli yanayotokana na madini kufikia shilingi bilioni 301.2 mwaka 2017-18 ikilinganishwa na lengo la shilingi bilioni 194.4. 16 ni upande wa elimu. Serikali ya awamu ya tano ilianzisha na imeendelea kutekeleza utaratibu wa kutoa elimu msingi nchini bila ada, ambapo serikali imekuwa ikitoa shilingi bilioni 20.9 kila mwezi. Juhudi hizi zimechangia ongezeko la wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza kutoka milioni 1,568,378 mwaka 2015 hadi milioni 278,379 mwaka 2018, na kidato cha kwanza kutoka wanafunzi 448,826 mwaka 2015 hadi wanafunzi 562,695 mwaka 2017. Tanganyika na Nyasa. Kazi hizi zitarahisisha na kuongeza uwezo wa usafirishaji wa abiria na mizigo. Aidha, uwezo wa meli hizo ni kama ifuatavyo. Meli mpya katika ziwa Victoria itabeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Meli katika ziwa Nyasa itabeba abiria 200 na mizigo tani 200, na ile ya ziwa Tanganyika abiria 600 na tani 400 za mizigo. Changamoto za utekelezaji wa mpango wa maendeleo na bajeti na hatua za kukabiliana nazo. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa zilizojitokeza katika utekelezaji wa mpango na bajeti Ya mwaka 2017-18 ni pamoja na zifuatazo. Kwanza ni ugumu wa kukusanya kodi kutoka kwa wafanyabiashara waliopo katika sekta isiyo rasmi kwa kuwa hawana sehemu rasmi na za kudumu za kufanyia biashara na hawatunzi kumbukumbu. Mbili ni kutofikiwa kwa lengo la kodi zinazotokana na ajira, yani pay as you earn, kulikosababishwa na kutofikiwa kwa malengo ya ajira mpya, kutoongezeka kwa mishahara kwa wafanyakazi kama ilivyokuwa imetarajiwa. Lakini vile vile kodi hizi zimeathirika kutokana na kupunguzwa kazi kwa wafanyakazi kwenye migodi ya madini kufuatia kupungua kwa shughuli za uchimbaji wa madini kwa baadhi ya migodi. Tatu ni kushuka kwa biashara za kimataifa kulikopelekea kutofikia malengo ya uingizwaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi kama ilivyokuwa imetarajiwa. Nne ni upungufu wa wafanyakazi na vitendea kazi ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, hivyo kupunguza ufanisi wa utendaji kazi wa mamlaka. Tano ni kupungua kwa misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo wakati wa utekelezaji wa bajeti. Sita ni changamoto ya masoko na bei ndogo ya mazao kwa wakulima. Na nane na saba, samahani, ni kuendelea kuwepo kwa madai mbalimbali yakiwemo ya wakandarasi, watoa huduma, wazabuni na watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kuongeza mapato, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwa pamoja na kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi na utoaji wa elimu kwa walipa kodi ili kuongeza mwamko wa kulipa kodi, kuimarisha mifumo ya kitaasisi zinazokusanya mapato ili kudhibiti ukwepaji wa kodi na uvujaji wa mapato ya serikali, kuboresha mazingira ya uendeshaji biashara na uwekezaji wa sekta binafsi na kuimarisha ushirikiano na washirika wa maendeleo kupitia utekelezaji wa mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo, yani Development Cooperation Framework. Mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2019-20. Mheshimiwa Spika, misingi iliyozingatiwa katika kuweka malengo ya uchumi jumla ni pamoja na uwepo wa amani, usalama, utulivu na umoja hapa nchini na katika nchi jirani, kuimarika kwa viashiria vya uchumi jumla na maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kutengemaa kwa uchumi wa dunia, utulivu wa bei za mafuta katika soko la dunia na hali nzuri ya hewa. Mheshimiwa Spika, shabaha na malengo ya uchumi jumla. Shabaha na malengo ya uchumi jumla ambayo yanatokana na takwimu mpya za mwaka wa kizio cha 2015 ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 7.3 mwaka 2019 ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 7.2 mwaka 2018 na kuongezeka kwa wastani wa asilimia 7.6 katika kipindi cha muda wa kati, yani 2019-20 mpaka 2021-22. Mbili ni kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 5 katika kipindi hicho cha muda wa kati. Tatu ni mapato ya kodi kufikia asilimia 12.7 ya pato la taifa mwaka 2019 na 20 kutoka matarajio ya asilimia 12.5 mwaka 2018-19 na wastani wa asilimia 12.9 katika kipindi cha muda wa kati. Nne ni matumizi ya serikali yanatarajiwa kuwa asilimia 21.1 ya pato la taifa mwaka 2019-20 na kufikia wastani wa asilimia 20.2 katika kipindi cha muda wa kati. Tano ni kupunguza nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada kutoka matarajio ya asilimia 2.9 mwaka 2018-19 hadi wastani wa asilimia 1.1 katika kipindi cha muda wa kati. Na sita ni kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4.5 katika kipindi cha muda wa kati. Mfumo wa awali wa mapato na matumizi ya serikali katika kipindi cha muda wa kati 2019-20 mpaka 2021-22. Mheshimiwa Spika, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya halmashauri yanakadiriwa kuongezeka hadi shilingi trilioni 23.20 mwaka 2019 na 20 kutoka shilingi trilioni 20.89 mwaka 2018-19 na kukadiriwa kuongezeka kwa wastani wa asilimia 10.1 Katika kipindi cha muda wa kati hadi shilingi trilioni 28.11 mwaka 2021/22. Mapato ya ndani katika pato la taifa yanakadiriwa kuongezeka kutoka asilimia 14.6 mwaka 2019/20 hadi asilimia 14.9 mwaka 2021/22. Mapato ya kodi yanakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 11.8 hadi shilingi trilioni 21.12 mwaka 2019 na 20 kutoka shilingi trilioni 18.00 mwaka 2018/19 na kukua kwa wastani wa asilimia 10.1 katika kipindi cha muda wa kati hadi shilingi trilioni 24.38 mwaka 2021/22. Uwiano wa mapato ya kodi na pato la taifa unakadiriwa kuongezeka kutoka asilimia 12.7 mwaka 2019 na 20 hadi asilimia 12.9 mwaka 2021/22. Mapato yasiyo ya kodi ukijumuisha mapato ya halmashauri yanakadiriwa kuongezeka hadi shilingi trilioni 3.08 mwaka 2019/20 kutoka shilingi trilioni 2.89 mwaka 2018/19. Aidha, mapato yasiyo ya kodi yakijumuisha mapato ya halmashauri yanakadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 10 na kufikia trilioni 3.72 mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, misaada na mikopo nafuu inatarajiwa kupungua kutoka shilingi trilioni 3.38 mwaka 2019/20 hadi shilingi trilioni 3.28 mwaka 2021/22. Mikopo kutoka nje na ndani ikijumuisha rollover inatarajiwa kuwa shilingi trilioni 6.91 mwaka 2019/20 na shilingi trilioni 6.76 mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, matumizi ya serikali yanakadiriwa kukua hadi shilingi trilioni 33.5, yaani asilimia 21.1 ya pato la taifa mwaka 2019/20 kutoka shilingi trilioni 32.47 ambayo ni asilimia 22.5 ya pato la taifa mwaka 2018/19 na kukadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 6.7 hadi shilingi trilioni 38.17 mwaka 2021/22. Katika mwaka 2019 na 20 mishahara ikijumuisha mishahara ya taasisi inakadiriwa kuwa shilingi trilioni 7.55 na kukadiriwa kuongezeka hadi shilingi trilioni 8.42 mwaka 2021/22. Malipo ya riba na mtaji kwa deni la ndani na nje yanakadiriwa kuwa shilingi trilioni 8.62 mwaka 2019/20 na kuongezeka hadi shilingi trilioni 11.02 mwaka 2021/22. Kiasi cha kulipia bidhaa, huduma na ruzuku kinakadiriwa kuwa shilingi trilioni 4.93 mwaka 2019/20 na kuongezeka hadi shilingi trilioni 5.16 mwaka 2021/22. Matumizi ya maendeleo yanakadiriwa kuwa shilingi trilioni 12.38 ambayo ni asilimia 7.8 ya pato la taifa mwaka 2019/20 na kuongezeka hadi shilingi trilioni 13.55 mwaka 2021/22. Maelekezo mahususi ya mwongozo. Mheshimiwa Spika, maafisa masuhuli wanatakiwa kuzingatia kikamilifu maelekezo yote yaliyopo kwenye mwongozo na kusimamia sheria ya bajeti sura 439 na kanuni zake. Aidha, kamati za mipango na bajeti za kila fungu zinatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kanuni ya 17(3) ya kanuni za sheria ya bajeti ya mwaka 2015. Mwongozo umebainisha masuala muhimu ambayo hayana budi kuzingatiwa na maafisa masuhuli wakati wa uandaaji wa mipango, bajeti na utekelezaji kama ifuatavyo. Kwanza ni mahitaji ya rasilimali fedha. Wahakikishe kuwa makusanyo yote yanawekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mbili, kuendelea kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ikiwa ni pamoja na kuhamasisha matumizi ya mfumo wa serikali wa kielektroniki wa kukusanya mapato. Tatu, kubuni vyanzo vipya vya mapato ikiwa ni pamoja na vile vilivyoainishwa katika mkakati wa ugharamiaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 2016-17 mpaka mwaka 2020-21. Nne, kutoingia mikataba yenye vifungu vinavyotoa misamaha ya kodi bila kupata ridhaa ya Waziri wa Fedha na Mipango. Na tano ni kuhakikisha kuwa kampuni zote ambazo serikali ina hisa zinaendeshwa kwa ufanisi na hivyo kutoa gawio stahiki kwa serikali. Kwa upande wa udhibiti katika matumizi ya fedha za umma, maafisa masuhuli wanaelekezwa kuhakikisha thamani halisi ya fedha inazingatiwa katika ununuzi wa bidhaa, huduma na kandarasi za ujenzi kwa kuzingatia misingi ya kanuni za ununuzi wa umma kama force account, ununuzi wa pamoja na ushindanishwaji wa zabuni. Mbili ni kutumia TEHAMA katika mawasiliano serikalini kama vile majalada ya kielektroniki kwa lengo la kupunguza gharama za kuongeza ufanisi. Tatu ni kuhakikisha hati za madai na mikataba ya watoa huduma wa ndani inakuwa katika shilingi ya Tanzania ili kupunguza athari za mabadiliko ya viwango vya ubadilishanaji fedha. Nne ni kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi hasa kwa bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani. Tano, kutenga fedha za kulipa madeni yaliyohakikiwa na kutumia ukomo wa bajeti uliotolewa. Sita, taasisi na mashirika ya umma yenye uhitaji wa mikopo kuhakikisha zinapata kibali kutoka kwa Waziri wa Fedha na Mipango kama ilivyoainishwa katika Sheria ya Mikopo, Dhamana na Misaada sura ya 134 pamoja na kifungu cha 64 na 62b cha Sheria ya Bajeti sura 439. Maafisa masuhuli wanaelekezwa kufuatilia kwa ukaribu mikataba yenye dhamana ili kuepuka madeni sanjari. Eneo la tatu ni usimamizi wa taasisi na mashirika ya umma. Maafisa masuhuli wanaelekezwa kuhakikisha kuwa taasisi na mashirika ya umma yanachangia 15% ya mapato ghafi katika mfuko mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina, madaraka na majukumu sura 370 ikijumuisha ziada na itolewe kwa wakati. Pili, kuimarisha ufuatiliaji wa hisa za serikali katika kampuni ambazo serikali ina hisa chache. Tatu, kuhakikisha mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara yanaandaa mwongozo wa gawio utakaotoa utaratibu wa malipo ya gawio kwa serikali. Nne, kuchambua taarifa za fedha na mwenendo wa taasisi na mashirika ya umma na kupendekeza hatua stahiki za kuboresha, kuunganisha au kuyafuta kwenye daftari la msajili wa hazina. Na tano, kufuatilia viwanda na mashamba yaliyobinafsishwa ili kubaini kama yanaendeshwa kuendana na mikataba ya mauzo na kuchukua hatua stahiki ikiwa ni pamoja na kurejesha serikalini mashamba na viwanda ambavyo wamiliki watabainika kukiuka mikataba ya mauzo. Mheshimiwa Spika, maelekezo mahususi ya mwongozo yameainishwa kwa kina katika sura ya kwanza sehemu ya pili ya kitabu cha mwongozo. Mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019-20. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka ujao wa fedha yameainisha maeneo ya kipaumbele yatakayozingatiwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2019 na 20. Maeneo hayo yamezingatia mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano na mkakati wa utekelezaji wa mpango huu. Maeneo hayo ni yafuatayo. Kwanza ni viwanda vya kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda. Ujenzi wa viwanda ikiwa ni pamoja na uanzishwaji wa kanda maalum za kiuchumi Ruvuma, Mtwara, Kigoma na Bagamoyo, kukuza kilimo cha mazao, mifugo na uvuvi, mali asili za madini, misitu na wanyamapori, utalii, biashara na masoko. Aidha, kwa kuzingatia umuhimu wa kipekee wa sekta ya kilimo katika ujenzi wa uchumi wa viwanda na kwa ustawi wa wananchi wetu, serikali itaweka msukumo zaidi katika uendelezaji wa sekta hii kwa kutekeleza mikakati ya programu mbalimbali hususan ASDP namba 2, uboreshaji wa masoko ya bidhaa za kilimo na uimarishaji wa bei za mazao ya kilimo. Eneo la pili ni ujenzi wa mazingira wezeshi kwa uendeshaji biashara na uwekezaji. Kipaumbele kitatolewa kwa miradi ifuatayo: nishati, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mtambo wa kufua umeme katika mto Rufiji, maendeleo ya reli ikijumuisha ujenzi wa reli ya kati Kwa kiwango cha standard gauge na usafiri wa anga ikiwemo kuboresha shirika la ndege la Tanzania. Aidha, maeneo mengine yatakayopewa kipaumbele ni pamoja na barabara, madaraja, bandari, usafiri wa majini, teknolojia ya habari na mawasiliano, ardhi na maeneo ya uwekezaji na biashara, huduma za fedha na ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Vilevile, serikali itaendelea kutekeleza kikamilifu maelekezo yaliyotolewa katika mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara nchini wa mwaka 2010 ikiwa ni pamoja na kusimamia mapendekezo yaliyopo kwenye Blueprint on Policy and Regulatory Reforms. Eneo la tatu ni kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Maeneo yatakayopewa kipaumbele ni elimu na ujuzi, hususan kusomesha kwa wingi wataalamu kwenye fani na ujuzi adimu, afya na ustawi wa jamii, maji na usafi wa mazingira, vijana, ajira na wenye ulemavu, habari, utamaduni, sanaa na michezo, utawala bora na huduma bora kwa wananchi, hifadhi ya mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, katika kuimarisha utawala bora ili kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, serikali itaendelea kujenga miundombinu wezeshi, hususan ofisi, makazi na huduma ya jamii katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Lakini vile vile msukumo zaidi utawekwa katika kuongeza na kuboresha huduma ya maji, kuunga mkono juhudi za wananchi kukamilisha maboma ya afya na elimu na kujenga mazingira ambayo yatawezesha matumizi ya teknolojia ya kisasa kwenye utoaji wa huduma za elimu na afya kama vile upelekaji wa dawa kwa kutumia ndege zisizo na rubani, yani drones. Pamoja na hayo, serikali imeanza kuandaa muswada wa sheria ya maji ambao pamoja na mambo mengine unapendekeza kuanzishwa kwa wakala wa maji vijijini ili kuongeza kasi ya kuondoa kero ya maji kwa wananchi. Eneo la nne la kipaumbele ni kuimarisha usimamizi na utekelezaji wa mpango. Miongoni mwa masuala yatakayopewa msukumo ni pamoja na upatikanaji wa mikopo ya muda mrefu na kwa riba nafuu, kuimarisha ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa matumizi na kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ya mpango wa maendeleo wa miaka mitano. Maeneo mengine ni yale ya kujenga mazingira wezeshi, hususan umoja wa kitaifa, ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo na ulinzi wa rasilimali za taifa. Mikakati ya kushirikisha sekta binafsi mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, sekta binafsi inatarajia kuongeza uwekezaji ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo, hususan katika maeneo ya kipaumbele ikiwemo viwanda vya nguo, dawa za binadamu, bidhaa za ngozi, usindikaji wa vyakula, mafuta, ujenzi wa miundombinu wezeshi, huduma kwa jamii, huduma za fedha, huduma za utalii na kuanzisha na kuendeleza maeneo ya viwanda na maeneo ya teknolojia. Miradi ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kupitia utaratibu wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani PPP. Maboresho hayo yamepelekea kuundwa kwa miongozo ya kisera, kisheria na kitaasisi, ikiwa ni pamoja na kuandaliwa kwa sera ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Na kwa msingi huo, miradi ya ubia inayopendekezwa kutekelezwa ni pamoja na ifuatayo: mradi wa kusambaza gesi katika mikoa ya Dar es Salaam, Lindi na Mtwara, mradi wa kujenga hosteli ya wanafunzi katika chuo cha elimu ya biashara CBE Dar es Salaam, ujenzi wa vyuo 10 vya ufundi stadi, ujenzi wa taasisi ya taifa ya saratani, ujenzi wa reli ya Mtwara Mbamba Bay kupitia Mchuchuma na Liganga na ile ya Tanga Arusha Musoma, na ujenzi wa bandari ya Mwambani Tanga, mradi wa kufua umeme Somanga Fungu, uendeshaji wa huduma za usafiri katika jiji la Dar es Salaam awamu ya kwanza, na ujenzi wa viwanda vya uzalishaji wa dawa muhimu na vifaa tiba katika mikoa ya Pwani, Mbeya na Mwanza. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu maeneo ya kipaumbele kwa mwaka ujao wa fedha 2019 na 20 yapo katika kitabu cha mapendekezo ya mpango sura ya 4. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza mwanzoni, maoni na ushauri wa waheshimiwa wabunge juu ya mwongozo na mapendekezo ya mpango niliyoyawasilisha yatawezesha kuandaliwa kwa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019-20 ili kuongeza kasi ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na kuchochea matokeo yafuatayo: kuongezeka kwa ubora wa huduma za jamii, kupungua kwa umaskini, kutengemaa kwa viashiria vya kiuchumi na kijamii na kuboresha kwa mazingira ya uwekezaji na biashara. Hivyo, wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na taasisi na mashirika ya umma zinaelekezwa kuzingatia maeneo ya kipaumbele yaliyoainishwa katika mapendekezo ya mpango wakati wa kuandaa mpango wa mwaka 2019-20. Vile vile, maafisa masuhuli wanatakiwa kuzingatia kwa kikamilifu maelekezo yote yaliyopo kwenye mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2019-20 na kusimamia sheria ya bajeti sura 439 na kanuni zake. Aidha, kamati za mipango na bajeti za kila fungu zinatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kanuni ya 17(3) ya kanuni za sheria ya bajeti ya mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha kwa kuwasisitiza waheshimiwa wabunge kwamba katika michango yao wajielekeze zaidi katika kutoa maoni na ushauri na mapendekezo kwenye miradi na vipaumbele vya kitaifa badala ya kila mchangiaji kujielekeza zaidi kwenye miradi mahususi iliyopo jimboni kwake. Ninaamini kuwa kwa kufanya hivyo, maoni na ushauri wa waheshimiwa wabunge utaiwezesha serikali kuandaa mpango mzuri wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2019-20 na bajeti ya nchi inayojielekeza kutatua kero za wananchi wetu na kuchochea maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali ya mwaka 2019 na 20. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mpango kwa kutupitisha katika jambo hili kubwa linalohusiana na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019-2020. Tunakushukuru sana. Natumaini kila mheshimiwa mbunge ana kijitabu hiki. Katibu
Kamati ya Mipango.
Kamati ya Mipango.